Mzigo unaanzia kwenye huu mjengo wa kifahari mtu wangu. Kuna huyu shosti ametoka zake China, amerudi zake Nigeria hapa home. So mdingi anampokea na bashasha kama zote, lakini shosti anaonekana hajavutiwa kabisa kurudi Nigeria. Anamsanua tu mzee, bora angempa kibunda angeenda zake kuwekeza China. Mzee anamwambia poa kwanza. Hapa wakati wa kula, mzee anamwambia kwamba lengo langu kubwa kukuleta hapa Nigeria, kukurudisha baada ya masomo yako, nataka usimamie hoteli yangu, ndio maana nikakwambia urudi hapa. Shosti anamwambia mimi siwezi kusimamia hoteli mzee, mimi naielewa sana China, alafu siwezi kukaa Nigeria, ni nchi fulani hivi imekaa local sana. Mzee, kama vipi uza hoteli nipe kibunda, alafu niende nikawekeze China, hapo itakuwa shega. Mzee anamkazia uzi, anamwambia iko kitu kigumu, kumbuka hoteli ndo maisha yangu, alafu usijisahau nimekusomesha muda mrefu sana tangia ukikuwa mdogo, na hii yote kwa sababu ya shughuli zangu za hoteli. Nataka ukae na usimamie hoteli yangu kama vile lengo langu la wewe kukusomesha lilivyokuwa. Hapa shosti anamwakia huyu shosti ni wakishua, alafu jeuri kinoma. Si unajua watoto fulani ambao wamekulia maisha ambao ya pizza na baga muda wote wao wanaga story, yani wao ni ujeuri na visa tu. Sasa hapa leo yupo klabu, anakutana na huyu mwanae kwenye hii baa fulani. Huyu ni mshikaji wake anaitwa Kennedy, mwanae sana, walisoma wote. So Kennedy hapa anamiliki hii baa. Hapa ndo anamsanukia Kennedy, bwana, nimerudi kutoka China lakini Nigeria sielewi kabisa, imekaa local sana. Nataka tu mshua auze hoteli anipe mtonyo nirudi zangu China nikapiga mishe zangu tu nikawekeze China, ila siwezi kuishi katika nchi kama hii. Kennedy anacheka kinoma, anamwambia mbona Nigeria kumepoa tu, kupoa tu, kama vipi wewe fanye tu anachokitaka mdingi, sio mbaya kusimamia hoteli. Anasema hiyo haiwezekani. Wakati leo hapo wako nyumbani, anakuja huyu jamaa. Huyu jamaa ni investor, anataka kuwekeza kwenye hii hoteli ya mshua wake. So hapa bado yuko bibi amechukua simu, anampigia mtu, anamwambia bwana baba, nataka nikae eti tuwekeze, nisimamie ile hoteli. Hoteli yenyewe ya kishamba sana, hoteli iko loko kinoma. Sasa huyu mzee investor anawekeza, anakuja kumsanukia baba yake huyu bibie kwamba yani nimekuja kumsikia mwanao anaongea maneno mabaya kuhusu hoteli. Yaani naanzaje kuwekeza kwenye kitu ambacho hata nyinyi wenyewe hamkipendi? Hii itakuwa hatari na nitakuwa natia hela yangu leani. Huyu investor anapita hivi, mzee anakuja anamwashia moto kinoma huyu bibie na kumwambia kwamba wewe dogo unazingua kinoma, inakuwaje, una matatizo gani? Investor amesepa kwa sababu ya maneno yako machafu. Mtoto anamkazia tena uzi kumwambia mimi na sipendi kabisa itikadi za kusimamia hoteli mzee wangu, mimi nataka nisipe zangu China. Kama vipi tuuze hoteli, nipe mzigo mimi niende China nikainvest. Huku Nigeria pake waki tu, kama vipi mimi nataka kusepa. Mzee anatamani hata kumtia mbao, ila huyu tayari ni mtu mzima, unajua anashindwa kufanya hivyo. Lakini ndio hivyo, mwanae kibichwa kinoma, kasoma na elimu kubwa, lakini mashauzi kama yote, so watoto akishua. Anyways, leo mzee kamtafuta tena investor mwingine ili mradi afanye naye mchongo awekeze kwenye hoteli yake, kwa sababu hoteli kubwa, biashara kubwa, bila kupata watu wadhamini bado inakuwa ni mchongo. Kulani biashara kubwa inakuwaga changamoto kinoma. Hapa amemtafuta investor, anataka sasa kuja kumtambulisha na mwanae. Sasa wakati hapa anaingia huyu shosti, yeye anakuja zake na Range Rover, anakutana na hiki kigari kidogo, anakipigia honi. Sasa mwamba anatoka anamwambia, wewe dada, kwa nini unapaki mbele yangu? Nitatokaje hapo? Bidada anamjibu shombo kinoma, anamwambia wewe, hiki kigari nacho cha kuongelea, wewe huoni Range hapa hii? Jamaa anamwambia huo ni ujeuri. Bidada anamwekea mbofu kinoma, anamtilia shombo huyu mwamba bila kujua mwamba ni nani. Huwezi amini mtu wangu. Anaingia pale ndani akutana na baba yake, anamtambulisha, bwana, kutana na huyu mzee, huyu jamaa huyu ndio atakuwa mwekezaji wetu mpya katika hii hoteli. Mwamba anasema hii ngumu sana, yaani niwekeze kwenye hii hoteli, huyu ndo mwanao. Mwanao jeuri kinoma, na yule mtoto anamwashia moto pale pale. Huyu investor wa pili anapita hivi, mzee hapa anaona huyu mtoto ameshakuwa jau, yaani kila investor anayemleta inakuwa changamoto. Basi hapa mzee anaamua mtafute tu therapy ambaye atakamuweka sawa mwanae, huenda mwanae na mambo fulani ambayo yuko sawa kisaikolojia. Anamtafuta hapa therapy anamuita. So bidada anaenda kukutana na therapy hapa, anakuja kuulizwa una matatizo gani ya kisaikolojia, mbona mzee wako analalamika sana kuhusu wewe? Huyu dada anamwambia mimi sina shida yoyote. Hapo therapy anajaribu kumuuliza vipi kuhusu mama yako? Bidada anakuwa mkali, anamwambia mama yangu ashafariki na sitaki nijue. Hapa huwezi kuamini. Shosta anajibizana vibaya sana na huyu mama bila kujali mtu mzima ni umri, kwa kuwa bidada kwao ni wakishua.
Basi anajibu ujeuri tu na kumjibu mbovu. Sasa huyu shosti ana basha yake, yani ana bwana wake, wanapendana kinoma. Sasa leo bwana wake kaja kumtambulisha kwa huyu mama yake mzazi. Huwezi amini, mama yake mzazi kumbe ndio yule therapy. Bidada anajikuta amepoteza hapa, na bi mkubwa anamwambia kama mwanamke yenyewe ndio huyu mwanangu, piga chini hapa, mna mwanamke huyu kibichwa kupitiliza. Bidada anaamua aachike asepe hivi, wakati huku mzee ana mawazo kinoma, namna gani atalani hoteli yake, kila investor anapotea. Leo karudi zake maskani hapa, mzee anamwashia moto kinoma, anamwambia wewe mwanangu, na matatizo gani? Mbona kila kitu mieyusho? Sasa nisikilize kwa makini, kama hutaki kufuata protoko zangu, maisha utakayopitia humu ndani usije ukanilaumu. Yes, asubuhi leo bidada anaamka anataka kusepa zake kwenye mihangaiko yake, anajaribu kumuuliza huyo mfanyakazi, mbona kii za gari sisioni? Mfanyakazi anamwambia kii amezifungia mzee chumbani kwake, na alishasema kii zisitolewe, usipewe gari kuendesha. Shosti anawaka, karudi mzee leo kamwashia moto tena. Mzee, kwa nini unaninyima gari nisitembelee, inakuwaje? Mzee anamwambia mimi siwezi kuwa na mtoto mpumbavu kama wewe. Kama unataka kufuata au kutumia mali zangu, basi itabidi ufuate protoko zangu. Hapa shosti anawashana moto kinoma na mzee wake. Shosti kwa hasira anaamua kuchukua mabegi yake na kusepa zake kwa mshikaji wake Kennedy. Yaani akaenda kukaa kwa mwanae Kennedy. Huyo bidada kibichwa kinoma, alafu ukiangalia ni mtoto akishua, angalia maisha yake. Yuko hapa hata ajali, kala zake kamaliza, kaacha msosi pale pale tu kitandani. Yaani ana hata yule binadamu au ana hata yule mwanamke fulani hivi wa kusafisha hata mazingira yake. Ni mtoto ambaye amekulia kishua kinoma, hata elewi mazingira mengine yanakuwaje. Jamaa amefika hapa Kennedy, anakuta kitanda kipo ovyo ovyo, alafu kala kaacha vitu, anasikitika tu, anatoa na kuweka pembeni. Anyways, Shosti yupo kwa mwanae Kennedy, ametoka nyumbani kwake kwa sababu kazinguana na mdingi wake. Ghafla nasikia simu inaita. Anayepiga simu hapa sasa hivi sio babake tena, ni daktari. Anamsanua bwana, babako akapata stroke, yupo hospitali kalazwa. Kwa kuwa baba ni baba, damu nzito kuliko maji, bidada anabidi kwenda kumuona mzee wake. Ndiyo bwana, mzee kalazwa, yupo hoi mahututi. Sasa hapa kuna huyu msemaji wa familia anamsanua kwamba mzee amestroke na wewe ndio sababu kubwa kufanya mzee stroke. Hapa njia pekee ya kumfanya mzee arudi kwenye hali yake ni wewe kukubali matakwa ya mzee wako. Yaani unachotakiwa kufanya ni kitu kidogo sana. Jitahidi ufanye kadri unavyojua juu chini. Tafuta mwekezaji ambaye anaweza akawekeza kwenye ile hoteli yenu, la sivyo huyu mzee tunampoteza. Bibi plani zake ni kurudi China kwenda kufanya biashara zake, alafu hapa anakutana na hii kesi. Sasa hapa afanyeje? Inabidi atafute investor ambaye atakuja kuwekeza. Akili inamjia haraka haraka, investor wa mwisho walizinguanaga naye alimjibu shombo kinoma, akampondea kinoma, akamwambia kwamba mimi naendesha lenji, wewe unaendesha gari za kimaskini hizo. Sasa akabidi akamtafuta yule investor na kumpanga, bwana sikiliza, mimi nataka usaidie kuwekeza kwenye hoteli ya baba yangu. Nimekubali kwa sababu mzee sasa hivi hali yake mbaya kinoma, na hii ndio njia pekee ya kumfanya mzee arudi sawa. Investor akamwangalia sana yule bibie, akamuuliza maswali mawili, hivi unajua sukari shilingi ngapi kilo moja? Hapa yule bibie akakosa jibu. Unajua mara mwisho wafanyakazi wangapi wameajiriwa kwenye ile hoteli? Bibie pia akakosa jibu. Akamuuliza, sasa mimi nawezaje kuwekeza katika kitu ambacho hata mwenye hiko kitu hajui hata gharama yake ya uendeshaji, hajui hata sukari shingapi, hata unga unatumika kiasi gani kwa mwezi katika ile hoteli. Sikiliza bibie, mimi na masharti moja tu kama utataka niwekeze kwenye hoteli yako. Sharti gani hilo? Hapa shosti inabidi awe makini. Okay, mimi nataka kama unataka mimi niwekeze kwenye hoteli ya baba yako na baba yako arudi kama mwanzo, mimi nataka uwe mfanyakazi kwenye ile hoteli ndani ya mwezi mmoja, yani siku 30, ili uweze kuona mazingira yote ya ile hoteli na wewe uwe moja wapo wa shuhuda wa mambo jinsi yanavyoenda kwenye ile hoteli. Bibi anamwambia, yani mimi niwe mfanyakazi hivi, mimi si unanijua kwamba ni wakishua kiasi gani, alafu kwetu kuna hela. Investor anamwambia sawa, mimi najua wewe una hela na baba yako ana hela kinoma na ile hoteli ni ya kwenu, lakini mimi siwezi kuwekeza kwenye kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukijui. Kwa hiyo ili nijiaminishe, inabidi wewe mfanyakazi. Hapa bidada anakaa anamwambia it's okay, mimi nimekubali nitakuwa mfanyakazi. Anamwambia sasa mfanyakazi wa hapo hautakuwa HR wala meneja, itabidi uanzie chini, utakuwa waiter. Shosti anamwambia yani mimi niwe waiter kwenye hoteli ya baba yangu tena? Hapa investor anamwambia yes, hiyo ndio njia ambayo mimi naweza nikaamini nikawekeza kwenye hoteli ya baba yako. Kwa hiyo siku 30 nitakupima. Utaanzia kuwa waiter, utapelekwa kuwa service room, utapelekwa kuwa mhasibu na sehemu zote, mpaka baadaye nikijiridhia ndio utakuwa CEO wa hoteli na mimi nitawekeza. Kwa kama utakubali kuanzia kufanya kazi kwenye ngazi za chini, basi mimi siwezi kuwekeza kwenye hoteli ya baba yako. Da, hapa bibie inabidi sasa ashushe pumzi kidogo. Akakutana leo na mwanaye huyo hapa Kennedy, akamwambia haina noma, cha msingi hapo wewe mkubalie tu wewe mwekezaji, unakuwa tu mfanyakazi siku 30 unakuwa mfanyakazi, alafu mambo mengine yanakuja. Sasa hapa mfuata huyu mshikaji na kumwambia kwamba mimi nimekubali masharti yako yote, nitakubali kuwa mfanyakazi, lakini naomba nisianzie chini, niweke basi hata rasilimali watu, human resource. Hapa investor anamwambia hapana, mimi nataka wewe uijue hii hoteli kiundani. Ndani ya siku 30 nataka upitie sehemu zote. Utaanzia kuwa mhudumu, utakuja kuwa jikoni, kila sehemu, ili ujue hii hoteli inaendeshwaje, ujue hii hoteli kwa mwezi au kwa siku inatumika sukari kiasi gani, kila kitu ukifahamu. Ndio maana nataka wewe ufanye kazi kuanzia level ya chini mpaka kuja juu. Ndani ya siku 30, kila baada ya siku 5 nitakuwa nakubadilisha kitengo ili kila sehemu uelewe. Shosti ni wakishua kinoma, mashauzi kama yote, nyodo na mbwembwe. Inaikuwaje katika huu mzigo? Je, ataweza kweli kuvaa viatu vya mfanyakazi katika hii hoteli? Tuliza komwe, movie bado haijaisha. Bwana, leo bidada akakubali rasmi, ameanza majukumu yake. Ndiyo bwana, leo anatumwa kinoma, yani uweze kuamini bidada na mtonyo kishenzi, yani ana hela kinoma, kwao ni wakishua mpaka basi. Lakini leo hii amekuwa waiter, yani amekuwa mhudumu wa kawaida, anapeleka zake bia, soda, anatumwa na watu wa kawaida sana. Alafu yeye ndio mwenye hoteli na baba yake ndio mwenye huo mzigo. Ina maana kama baba yake basi yeye ndio ya kwake, maana yeye ndio mlisi pekee na mtoto wa kwanza na wa mwisho. Anafanya hudumu fulani, wateja wasumbufu kinoma hapa, mix up na kupasua glasi, lakini haina noma, mambo yamekuwa changamoto sana. Sasa leo katika hekaheka zake amekuja hapa, amewekwa kitengo cha, anakuja huyo bidada anamwashia moto kinoma. Kwa nini unakuwa slow katika kufanya maandalizi ya vyakula? Wateja wanasubiria vyakula, hii supu na mambo mengine, wewe hadi sasa hivi hujakata nyama. Anakuja huku anamshtua tena, hebu kuwa makini, angalia angalia huko kunaungua. Basi bidada ikaweka kinoma, bidada akataka kupika ajui, maana yeye alikuwa ni mtu wa baga, sausage na pizza, hivyo sio vitu vyake kukaa jikoni kuandaa maanjumati bana. Anyways, leo huku katika harakati za hapa na pale amepandishwa kitengo, yupo reception. Kumbuka anapitishwa sehemu zote mpaka baadaye aje kuwa CEO ndani ya siku 30. Lengo investor anabidi amkague, huku CCTV kamera kila mahali kumkagua kuona mwenendo wake wa kazi upoje. Basi leo hapo yuko reception, anakuja huyu mwamba. Mwamba, si unajua wale wateja fulani wasumbufu, yani mteja anaulizia vitu vya gharama, alafu baadaye anakuambia bwana nitolee iko cha buku. Basi ndio huyu mwenetu hapa. Hapa anamwambia bwana naomba self, mara amwambie sijui nataka chumba cha aina fulani, mara amwambie chumba cha gharama kuliko chote ni shilingi ngapi, alafu baadaye anamwambia bwana natafutie chumba kimoja single room na shilingi fulani. Hapa bibi anamwashia moto, unanisumbua, alafu mwisho wa siku unataka chumba cha bei nafuu. Jamaa anamwambia unanijua mimi nani? Baba yangu nani? Bidada anamwambia wewe acha kuleta ufala, mimi mwenyewe baba yangu ana hela kinoma. Hapa inabidi aje meneja sasa awatulize. Akamwambia wewe inabidi utulie na inabidi ujue lugha ya wateja. Huyu ni mteja, hata akikuuliza maswali mara 8,000 wewe mjibu, hiyo ndo kazi yako. Na hata asipofanya huduma wewe mjibu tu, hiyo ndo kazi yako. Hapa bidada anaona uwaki kinoma, hii kazi inakaribia kumshinda. Anasema mimi siwezi tena kuendelea. Anaambia sawa, kama huwezi kuendelea mfikirie baba yako. Baba yako anaweza akapoteza maisha kwa sababu anafikiri kwamba kitu pekee ya yeye kurudi ni wewe hapa kusimamia vizuri hii hoteli. Hapa bidada inabidi aendelee kwa sababu mzee ndio hivyo, yupo hospitali anapambania maisha yake. Leo kaja kumpelekea mteja huduma mpaka ndani, ilikuwa ni waini fulani hivi. Huyu bidada ana hela kishenzi, akamwambia da, nimependa ukarimu wako, hiyo sio hambo, hebu chukua hata hii. Bidada anakaza, anamwambia mimi siwezi nikachukua pesa, anamuongezea tena kibunda. Hapa bidada bado anakaza. Kuna hali fulani inajengeka katika moyo wa huyu bidada kuhusu kazi, anajikuta anatokea sana kupenda mazingira yale ya hoteli. Anyways, huku mwamba ambaye mwekezaji anaendelea kumfuatilia huyu shosti ili kujihakikishia zaidi ya kwamba hela yake anapowekeza haipotei. Utaanzaje kuwekeza kwenye kitu ambacho hata huyo mwenye hiko kitu hakipendi? Inakuwa ngumu sana kutoboa. Okay, leo hapa kuna mteja anahitaji huduma ndani, akampelekea wine fulani. Huyu mzee bwana na mambo ya kiwaki kinoma, huwezi amini. Baada ya kumpelekea wine, anaanza kumshikashika huyu bidada. Yeye anamchukulia huyu kama mhudumu tu wa kawaida. Huwezi amini bwana, mtu wangu. Mwamba anataka kumforce ale mzigo kwa huyu bidada, yani ambaki.
Hapa anafosi kinoma, lakini bidada anafanikiwa kuescape. Hapa amekaa bosi sasa, mwekezaji anamwambia pole sana, yani aliyotokea pole sana, lakini sasa kufanikiwa kukubaka ndio bidada. Hapa mwanae Kennedy anafika na kumuuliza shida nini, anamsanukia kwamba kuna kitu fulani kimetokea, lakini actual alitakiwa kubakwa, lakini hakufanikiwa mwamba. Da, anamkumbatia na kumpa pole kinoma, inabidi tu arudi maskani. Leo anapigiwa simu na investor, anamwambia leo nataka mazungumzo na wewe. Anamwambia sasa sikiliza, mimi nimejaribu kujadiliana na baba yako na huyu hapa msemaji wa familia yenu. Baba yako amekubali kabisa kila kitu, japokuwa amestroke, ila alishaandika sehemu ya kwamba hii hoteli yote uniuzie, nikupe pesa nifanye ninachotaka. Huwezi amini, bidada anakaza, anamwambia mimi siwezi kuuza hoteli, kama huwezi kuwekeza niachie hoteli yangu, na hata huo mpango wa kurudi China sina tena, nataka niwekeze. Bidada akili imekuwa baada ya kupitia maisha fulani ya ufanyakazi, anakuja kuona kuna hali fulani ya upambanaji ipo, anakuja kuona kumbe mzee alikuwa anafanya kazi kubwa sana kumpambania mpaka yeye anasoma na kuwa na maisha mazuri. Fikiria mzee alikuwa na run hoteli kama ile, na bidada anaishi fresh China, anatumiwa hela, anakuwa maisha fulani fresh. Kumbe anaamini mzee ni mpambanaji kinoma, alafu yeye ndo anamfelisha. Anamwambia investor, mimi siwezi tena kuuza hii hoteli, nataka tu hoteli hiyo yangu, kama mdingi akiamka fresh. Investor anamwambia basi poa. Kesho yake investor anampigia tena simu, anamwambia jana tulikuwa tunakutesti ili kuona akili yako, tumekubali, nitawekeza katika hoteli yenu, kuwa happy kuanzia leo nitawekeza kwenye hoteli yenu kwa sababu nimependa, umepambania, ulianzia kwa waiter, sasa hivi utakuwa CEO wa hoteli yenu. Kwa hivyo investor anakubali kuwekeza kwenye hii hoteli, bidada anafurahi kinoma, na hapa anamfuata Sam na kumsanukia tu amemuelewa. Basi wanafunga ndoa, huku simu inaita tena wakati maandalizi ya harusi yanaendelea. Mzee amerudi katika hali yake, alikuwa amestroke lakini sasa hivi amekaa sawa. Mzee anamwambia sikia, mimi sikustroke wala nini, ule ulikuwa ni mchongo tu tuliuweka mimi pamoja na jopo la watu wangu kwenye hoteli, ili mradi wewe binti yangu ukae kwenye njia sawa, maana ulikuwa unapotea. Mimi sikustroke wala nini, niko poa, niko fit kabisa, ila huu mchongo tulipiga mimi pamoja na msemaji wa familia, ili mradi tukuone akili yako kwenye biashara ikoje na mapenzi yako kwa baba yako yakoje. Nimekuelewa mwanangu, mpambanaji kinoma, ile hoteli ni yako kuanzia leo, na ndio utakuwa CEO wa kila kitu kwenye ile hoteli. Bidada anaachana habari za China, anakutana na mwamba wake Kennedy, anamvisha pingu ya maisha, anaendelea zake kwenye hoteli, anaendelea kufanya kazi kwenye hoteli ya baba yake na anaendelea kuwa CEO wa hoteli ya baba yake. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi mpaka muda huu hapa. Nichukue shukrani zangu kushukuru sana kuendelea kukeep watching mpaka muda huu. Usisahau kusubscribe, kutana na notification, kuput comments, kulike na kushare. Bwana, mimi naitwa Shabi Shabani, tukutane tena kwenye kigongo chingine. Kwa heri, karibu. Asante.